Inahuzunisha kwa nchini kwetu kumekuwa na matukio ya kujirudia ya ukatili na mauaji ya watu wanaoishi na ualbino, lakini hata watu wengine ndani ya Tanzania yetu, mauaji yanayohusishwa na upigaji ramli na vuguvugu la uchaguzi, au wakati mwingine matukio mengine ya mauaji yanahusishwa na imani za kishirikina katika uchimbaji wa madini na mambo mengine. Tumeshuhudia mauaji ya watu wazima na watoto kwa imani za kishirikina kama ilivyoibuliwa na jeshi la polisi hivi karibuni. Kumekuwa na matukio ya wapenzi kuuana, wazazi kuua watoto na watoto kuua wazazi au kuua wazazi wao kikatili, na kisha maiti huchomwa moto, wengine wanakatwa
Vipande na kufukiwa na mambo ya aina hiyo ambayo kwa vyovyote vile hayaridhishi. Huku ni kuondokwa na utu na ni uhalifu mkubwa sana. Wananchi wanakata tamaa kuona matokeo haya yanahusishwa sio tu na waganga wa kienyeji,
bali hata watu mashuhuri kama viongozi wa dini na hata wazazi na watoto. Inasikitisha kuona kuwa mambo haya ya mauaji yanatokea katika maeneo tunayoishi. Inawezekana wananchi tunayaona lakini hatutoi taarifa. Na hapa ndo kunakuja ule umuhimu wa polisi kuweko kule kwa jamii katika kata husika ili kuweza kuyafuatilia kwa karibu zaidi. Matukio haya ni pale mpaka pale vyombo vya ulinzi wanapoyaibua na kuyatangaza, ndipo wengine tunakuwa na midomo ya kuchangia, kulaumu na kulaani. Lakini yanapotokea kule chini, jamii iko kimya kama Tanzania haitokei kitu. Lakini vyombo vya ulinzi wakiibua, kumetokea hili na hili, tumefuatilia, mganga kaenda kutuonesha alipoazika, ameshirikiana na nani, ameshirikiana sijui na pasta na mchungaji, wameenda kutuonesha, watu kadhaa wamefukuliwa. Ndio sasa watu wanaibuka ye. Lakini kabla kuibuliwa hakuna anayesema, hakuna anaye laani.